Kelele unazozisikia zilizoandamana na maandamano ni za wamachinga wa soko la Kilombero ama wafanyabiashara wadogo wadogo ndani ya jiji la Arusha usiku wa leo Aprili 28 mwaka 2023, wakidai kuwa wanapitia mateso makubwa kutoka kwa wagambo wa halmashauri ya jiji la Arusha, wakidai kuwa kila wanapofanya biashara wagambo hao wanakuwa wakiwasumbua mara kwa mara, wanapokea vipigo vikali pamoja na kuomba rushwa ya ngono kwa wanawake pamoja na rushwa za pesa pindi wanapofanya biashara zao ndani ya soko hili la Kilombero na nje ya soko hili la Kilombero. Tukio la leo Aprili 28 mwaka 2023 lililoibua haya yote ni tukio la mwenzao aliyefahamika kwa jina la Isaac Mang'ati. Wanadai kuwa amepigwa na mgambo hao mpaka kumpelekea kupelekwa katika hospitali, lakini wanadai baada ya kumfuata mwenzao huyo kumjulia hali hospitali hawakuweza kumuona, na polisi pamoja na mamlaka za serikali zilimtoa mtu mwingine ambao wao wanadai si yule aliyepigwa. Hayo yote wanatanabaisha hapa mara baada ya kuzungumza na wanahabari. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti.
Wametuletea bosheni, mtu aliyopigwa yuko ndani,
Mtu kadedi, wapiga tatu, mmoja kadedi, sio? Mmoja kadedishwa pale.
aliyopigwa yuko ndani.
Je, atarudi?
Wametuletea bosheni nje, watueleze mtu wetu yuko wapi.
Naitwa Janet Lema, mimi ni machinga wa Kariakoo. Tukio lililotokea leo, huyu kaka anaitwa Isaac amechukuliwa na mgambo, amepigwa mateke ya tumboni, amepigwa mateke ya kwenye mbavu. Ni kwa nini tunanyanyasika machinga? Hatuna haki zetu, hatupati haki zetu. Sisi ni singomaza. Singomaza wanataka watoto wapate watoto wa mtaani. Watoto wa mtaani watakuwa wengi. Tunaomba Mama Samia atuanga. Wanataka rushwa, wanaomba rushwa ya ngono. Usipompa rushwa ya ngono wanakukimbiza, wanakwambia tutakufanya hamna. Mimi ni mmoja wapo, ameniomba rushwa ya ngono na hela. Sawa, mimi ni mmoja wapo. Wameniomba rushwa ya ngono na wameniambia we dada, huyu amemkamata, walikuwa wanasema wanamtafuta Mang'ati. Bado kuna mdada Rasi ndo tunamtafuta ambaye ni mimi. Kwa hiyo tunataka tujue wanakuja kutunyanyasa au wanataka rushwa ya ngono, hivyo tu. Tunamwambia Mama Samia, sisi ni singomaza. Naomba tuangalie kwa jicho la pili. Sisi ni wanawake wenzake. Anataka watoto mtaani wazidi kuwa wengi. Tunachafuaje mji?
Atuajiri basi.
Atupe ajira.
Atuajiri basi.
Atupe ajira.
Atuajiri tu.
Mji wa wazungu ni upi?
Pia wazungu tunaka wenyewe Afrika.
Mwanza sio mji wa wazungu. Dar es Salaam sio mji wa wazungu.
Mbeya sio mji wa
Ni Arusha tu. Kwa nini Moshi? Moshi sio mji wa wazungu? Kwa nini wanaruhusiwa kufanya kazi kuanzia saa 10? Kwa nini sio Arusha?
Atuajiri kama nataka atuajiri.
Kwa nini sio Arusha?
sisi kwetu mpaka saa 2 hauruhusiwi kufanya kazi,
Kwa hiyo sisi tuache kufanya kazi kwa sababu ni mji wa wazungu. Tunakula wapi? Tunaenda wapi?
Atuajiri basi.
hatuna ajira.
Aone. Kwa jina anaitwa Hussein Masudi, sio? Kwa kitendo ambacho kimetokea moja kwa moja leo sio ungwana, sio? Kwa sababu unapiga hesabu mtu atatalize keka hali, lakini bado unamnyanyasa. Kwa sababu unapiga hesabu kama mtu labda kaingia sokoni pale kaepukana na vitendo vya wizi. Sasa kama kaepukana na vitendo vya wizi lakini bado unamkuta yuko sokoni anatafuta riziki unamuua. Je, unataka fanyeje? Unataka ibe? Unataka kufanya vitendo visio vizuri? Na kuzingatia Tanzania moja kwa moja tukamia vitendo vya shoga. Vitendo vya shoga maana yake mtu atakaje pambana atafuta riziki ambayo ni halali. Je, kama mtu sokoni kashika vitu vya halali atatafuta riziki lao na mpira. Je, vitendo vya shoga lazima vitaendelea kwa sababu mmempiga mtu ambaye anatafuta riziki ya halali. Je, unataka kufanyaje mtu? Je, umemwajiri? Mwajiri basi asiingie sokoni hapo kwa sababu mwajiri ataingia sokoni, sio? Kuona kuna moja kwa moja vitu vingine labda unabidi utumie akili sio mpaka form 4, vitu vingine ya saa 7 unafanya kazi, sio? Sasa unapiga hesabu tu mgambo.
Anatafuta riziki zake kidogo.
Mtu anatafuta riziki ya halali. Unampiga mpaka unamdadisha.
Sasa nampiga na hela ni ya kwake.
Kwa sababu wale wanapiga watu watatu unampiga na mmoja moja kwa moja anamdadisha nini inapambamba ile, sio? Sasa unampiga mateke. Wanapiga mateke na virungu wale, kwa sababu wanatembea na virungu wale. Moja kwa moja mpaka madeni. Moja kwa moja mpaka madeni na ukiwa hesabu atatafuta riziki halali. Na si Masai, tunajua kina Masai, tunatambua wale.
Naitwa Masai.
Sasa shaniulize yale magari ambayo wanakuja nayo yale. Yale magari mafuta yanajaza kwa kodi zetu sisi yani. Kodi zetu sisi yanajaza mafuta. Yaani wale pale sasa ndio tunawalipa. Sasa je, tunawalipa je kutoa sisi? Au inakuwaje? Kwa Mama Samia naomba tumie akili, sio? Kwa vitu vingine tunatumia akili sio mpaka saa 7. Mimi nataka kusema ni hicho tu. Ila moja kwa moja nilichofanya leo sio ungwana. Asisi sisi tunataka ni haki yetu, alafu siku nyingine sio tuwe na uhuru wa kufanya biashara.
Hadi tupate
Yaani uhuru wa kufanya biashara wepo, yani sio? Sio kuwaua watu.
Mimi tukio la kwanza nimeona huyu kijana ambaye aliyepigwa walimpakiza kwenye ambulance na gari ya polisi ikafuata nyuma. Wakampeleka wapi? Wakampeleka Mwantumeru. Huyu mwingine ni tofauti, ni yeye pia amepigwa na ameumizwa, Yule aliyeumizwa wamempeleka wapi? Mwantumeru yuko na gari ya ambulance na gari ya polisi. Ndio tukio lililotokea ya siku ya leo.
Yule ambaye
Hatujui, lakini sasa wakati tuko pale tunapiga kelele, ndio gari ikatupisha na gari ya askari, na ambulance ikatangulia, gari ya askari ikawa nyuma. Ndio kitu kama hicho, lakini huyu aliyetolewa ni mwingine, na huyu ambaye amepigwa bado hatujamwona, hatujui yuko maeneo gani.
kwa mnachohisi mwenzenu yuko wapi?
Hatukumbuki hata sasa tutakuwa yuko
Tunachoweza amekufa, yaani tunachoweza amekufa ndio kikati.
hatujahakikisha kwa sababu yuko wapi?
Na kama anaweza amrudishe kwa lege zao.
Yuko Mwantumeru. Ndio kitu ambacho
Sasa hivi tunavyozungumza ni saa 3 kasoro, mko mpaka sasa hivi. Sasa kikubwa kilichowafanya mwe hapa ni nini?
tunataka tumjue mwenzetu yuko wapi aliyepelekwa na gari ya ambulance. Kwa upande wangu mimi tunataka tumjue yuko wapi, watutangazie huyu mtu yuko wapi ambaye ni machinga mwenzetu.
Na tunataka uhuru wa kufanya biashara pia. Tunataka uhuru wa kufanya biashara.
Katika maisha tunavyoteseka sisi, katika tunavyoteseka sisi kama sisi, mimi ni mwanamke natafuta riziki, yule kijana hajaiba na mimi sijaiba, nauza bidhaa za halali na wananipiga, na mimi pamoja na upande wangu mimi nilishapigwa mweleka nikaanguka mtaroni nikiwa uchi na wakaninyang'anya mzigo.
Hapa siwezi kujiuza, siwezi kuiba, lazima nifanye kazi ili niweze kwenda kuwalisha watoto wangu.
Ili watoto wale.
Mimi ukiniambia nikajiuze siwezi. Umeona? Ukiniambia sasa hivi nimuibie mtu hela mfukoni siwezi.
Unauliwa.
Ni bora nikanunue nyanya zangu pale niuze nipate 200 nikalishe nini watoto wangu, nipate hela nikalipe kodi.
Niuze familia.
Umeona eh? Sasa lakini mgambo anakuja pale, ile karai la nyanya analichukua lote.
Huyu kaka amechukuliwa. Unaenda kufanyaje?
Akichukua lote, ukimfata anakwambiaje?
50,000.
50,000. Mimi 50,000 ninayo.
50,000 unapata wapi?
Mzigo wenyewe niliobebewa haikizi ile hela ambayo ananiambia nifanyaje nimpe.
Au nimpe.
Aya, nikiwa sina 50,000 anataka tendo la ngono. Mimi sina wala siwezi nikampa.
Kuna magonjwa.
Umesikia eh? Sasa hivi kuna magonjwa. Sasa nikamwamini tu kwa sababu huyu ni mgambo anaweza kanilinda. Hapana. Umeona? Sisi tunavyosema pale tunamuomba mama kama mama atutetee sisi wanyonge huku, wanawake wenzake.
Atuhurumie wanawake.
Jamani atusaidie. Mimi kwa jina mimi naitwa Mary Molel. Ni mkazi, mimi ni machi.
Hawataki sasa wamachinga wanaotembea.
Tunaenda wapi?
Tunaenda wapi sasa?
Tunaenda wapi?
Mnachafua jiji.
Mimi nauzia ndani ya soko.
Siko nje ya soko.
Sijatoka nje ya soko.
Na ukiona mzigo unatembea.
Niko ndani ya soko. Umeona eh? Na pale kuna ubaguzi fulani. Wanaangalia watu. Kwa mfano, wewe unatoa labda 2,000 yako kila siku unampa mgambo, yeye atakuruhusu utakaa hapa, utauza.
Wanataka rushwa, rushwa.
Jioni anapitia chake. Mimi sina uwezo, watoto wangu wanatakiwa wakale, kodi inanidai.
Wasome.
Umeona eh? Watoto wanatakiwa wavae.
Wasome.
Umeona eh? Bado shule. Elimu ni bure lakini kuna vingine unachangia.
Mimi naitwa Halima Shabani. Halima Shabani ni machinga wapo Kilombero namba 68. Hakuna watu wananyanyasa sasa hivi kama mgambo. Kuna sasa hivi dada mmoja mjamzito wamemnyang'anya karai la dagaa, wamekimbizana naye. Mimi nikaenda kuamua. Yule dada anaitwa Suzi Mgambo. Akaanza kunitukana na kusema tutawafanya hamna safari hii. Kwa nini anatutishia?
Wanatutishia.
Wana sasa hivi wanatutishia, wanasema jinsi mnajifanya mna midomo, tutakoma safari hii. Kwa hiyo ameenda kumnyang'anya hilo beseni ndani ya ice, ndani ya ice dada akaenda kujificha. Mtu kama kashakimbia, kashajisalimisha, kwa nini mgambo anakimbizana naye?
Maandamano haya yameshuhudiwa na mtendaji wa kata hii Stanislaus pamoja na jeshi la polisi.
Alafu la pili, mtu wenu yuko salama na ni mzima huyu hapa. Huyu hapa. Umeona? Mtu wenu yuko salama.
Bwana, hebu tuambie nini kilitokea? Nini kilitokea? Brother, nini kilitokea?
Sikiliza sasa. Njoo. Nisikilizeni. Nisikilizeni mimi. Nimesema hivi, mali zenu zote nawapatia. Mtu wenu ni mzima. Ngoja. Haya. Sikiliza sasa. Wanaosema Wanaosema sio huyu, wanaosema sio huyu, njooni watatu mumwangalie mnayemsema, mseme ni yupi.
Anasema sio nani?
Anayesema sio ni nani? Haya, tuonyeshe unamjua.
Unamjua basi.
Haya, tuonyeshe. Unamjua eh? Njoo.
Wewe ingia ndani tuende tuonyeshe.
Haya, haya, nenda na wewe utuonyeshe.
Haya. Mwingine
Nani anamjua?
Nasema huyu ndo wa kwao.
Mwingine ni upi? Haya, mlete utuonyeshe. Hakikisha mmenisikia? Sasa subirini pale, msifanye fujo, alafu hiyo mambo yote yatakuwa sawa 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 eh? Ngoja uhakikishe.
Naomba niongee.
Na Ngoja
Nisikilize. Acha wewe, tulia. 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 Nisikilizeni wafanya biashara.
Sikilizeni.
Wafanya biashara.
Sikiliza.
Wafanya biashara wa machinga. Tusikilizane. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa serikali za mitaa. Tunaomba tusikilizane. Kilio chenu kimesikika. Kesho saa 4 tukutane kwa mtendaji na viongozi wenu. Sikia, ngoja basi.
Tunauza vitu kwa halali, tunafunuliwa nguo, mwanamke unakaa uchi, unapigwa mweleka.
Naomba niongee.
Je, hatima ya wamachinga hawa itakuwaje? Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital.